Huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kuanzisha biashara katika maeneo tofauti hapa nchini, shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco kupitia wanachama wake linazidi kuhimiza Wakenya zaidi kujiunga nalo kujiwekea akiba ili wafaidike siku za baadaye. Lelida Joshua Mutinda, mshiriki wa kanisa la ABC Kisauni katika kaunti ya Mombasa, ni mmoja kati ya wanachama wanaojivunia faida kutoka kwa shirika la ABC Empowerment Sacco baada ya kuwekeza nalo kwa muda mrefu. Kwanza akiwapongeza waanzilishi kwani shirika hilo limekuwa la msaada sana kwa Wakenya.
Kwa majina naitwa Lelinda Joshua Mutinda Munyenge. Mimi ni mshiriki katika kanisa la ABC Kisauni iliyoko Mombasa. Mimi pia nimetoka katika maeneo ya Makueni, mahali kunaitwa Kitise. Ni mfanyabiashara maeneo ya Mombasa na upande wa Makueni ni mkulima. Ningetaka kutoa shukurani kwa wale ambao walianzisha huu mradi wa ABC Sacco ambao niko katika kikundi cha ABC Biblical Empowerment Sacco ya Kisauni.
Kulingana na Lelida Joshua, shirika hilo limemsaidia kufanya miradi mingi ikiwemo ukulima, biashara, kusomesha watoto miongoni mwa faida zingine tangu alipojiunga na kikundi cha shirika hilo cha ABC Kisauni.
Na kupitia hiki kikundi mikopo ambao tunapata kupitia hii Sacco imenisaidia sana. Mwanzo mimi hii Sacco, mimi kwangu sichukulii kama Sacco, naichukulia kama benki langu, maana imenisaidia hata kuliko vile nilivyosaidiwa na zile benki za mwanzo ambazo nilikuwa nikiweka na pia kuomba mikopo kwao. Maana kupitia hii benki ya Sacco langu la ABC nimefaidi sana, maana imeweza kuniinulia biashara yangu kiwango kutoka retail mpaka wholesale, na pia imeweza kuniwezesha hata kusomesha watoto. Imeweza pia kunisaidia katika kufanya miradi mingi ikiwemo mradi wa maji ambao uliweza kunichimbia damu na ambao iko maeneo ya Kitise, na pia kanisaidia katika kununua karatasi za kuweka ile damu, zile dam liners.
Aidha, alisifia mratibu wa ABC Empowerment Sacco maeneo hayo ya Mombasa akisema kuwa wamekuwa wakipokea mafunzo kuhusu ulipaji wa mikopo na uwekezaji, huku akiwahimiza wengine kujiunga na shirika hilo kufaidika na kujiendeleza kimaisha.
Pia nawahimiza wenzangu ambao bado hawajajiunga ama bado wale wako ndani kuzingatia pia kulipa wakati unaofaa na kuendelea na kuwekeza zaidi, kufanya savings kwa wingi ili mikopo yao iende, waweze kupata mikopo mikubwa. Ikizingatiwa kwamba jinsi unapo save kwa wingi ndivyo mkopo unaweza pata kwa wingi na unaweza fanya miradi mingi zaidi. Pia nikitoa pongezi kwa coordinator wa kwetu ambao huwa na wakati mzuri kwa ajili ya kutuhimiza, kututembelea na pia kututia nguvu. Kwa hivyo wenzangu ambao mmeingia kwa Sacco na wale bado mko ndani, tuendelee na kujenga hii Sacco yetu, tunaweza ipeleka mbele mpaka ikawa kiwango ya bank na ikatusaidia zaidi.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.